Maisha rahisi wapo juu ya mlima, wapata amani maishani mwako, mambo hubadilika wapo chini ya bonde, usipoteze imani, hauko peke yako. Mungu mlimani ndiye Mungu bondeni, mambo yakiwa mabaya atayaweka sawa. Mungu wa nyakati nzuri ni Mungu wa nyakati mbaya,
Tufikisha nyumbani. Sisi sote ni kama kondoo, tumetanga bila ya mchungaji. Yesu Bwana ndiye
Tukifika mji ule Yerusalemu, tutaimba kwa ushindi. Haleluya, haleluya, amen. Ni furaha tukifika mji ule Yerusalemu.
Je, nanga yako itasimama mawimbi yakikuzunguka?
Dhoruba kali zijapovuma, je, nanga yako itatikiswa?
Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana. Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana. Je, nanga yako iko salama, salama mikononi mwa Bwana, kamba inayotuunganisha na Mungu, je, iko salama? Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana. Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana.
Tunayo nanga imara,
Japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana.
Ni imara wakati wa hofu, miamba inapokaribia, mawimbi na pepo vivumapo, je, nanga yako itasimama?
Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana. Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi, ni imara pendoni mwa Bwana. Tunayo nanga imara, japo dhoruba zivume, iko mwambani haitikiswi. Ni imara pendoni mwa Bwana.
Inapokaribia, mawimbi na pepo vivumapo, je, nanga yako
Mnasemaje? Bwana Yesu asifiwe. Punga mkono kama unabarikiwa. Unajua uimbaji ni karama, sio kitu chepesi. Ni karama ambayo sio watu wote wanayo. Nakumbuka mwaka fulani kuna mtu mmoja akanishawishi, bwana tuimbe, wewe una sauti fulani unaweza ukaimba bwana. Nikamwambia kweli? Akaambia unaweza. Unajua kuna watu wa Mungu wanaweza kutia moyo.
Yaani kuna watu wana karama ya kutia moyo. Ya mtu wa Mungu akana anatia mwambia mtu wa Mungu unaweza kuimba, yaani sauti yako hiyo unaweza ukapiga key fulani hivi ya tatu. Na mimi bwana nikajazwa upepo, nikajazika. Nikaingia kwenye kikundi, tukaanza kuimba. Ambia sasa naimba ya ngapi? Ambia wewe sasa utakuwa unasikilizia. Kwa hiyo nikisimama na mtu naweza naibia ibia, lakini nikiachwa mwenyewe napotea vibaya mno. Lakini yule anambia mtu wa Mungu songa mbele, utaweza, utaweza. Akanipigisha zoezi sauti ya tatu. Nimepanda key mpaka sasa naona ni kama hapo niliposimama patoshi, nanyanyua vidole. Ananiambia, "Hey, twende tena panda." Nimepanda mpaka mwisho, kaambia mtu wa Mungu basi. Yeye anaimba comfortably sauti ya tatu anapanda, lakini analazimisha mimi nipande. Nataka kusema nini? Hii ni karama ambayo Mungu anaiweka ndani ya mtu. Kama unapewa karama ya uimbaji, imba. Bwana Yesu asifiwe. Wala usikatae. Kama una karama ya kuimba, wewe imba. Imba, kwa sababu unapoimba wapo watu wanabarikiwa. Waimbaji wanaimba hapa, wanatuambia Mungu yeye anatimiza ahadi. Mchungaji pia Moldad alihubiri vizuri sana leo. Binafsi mimi alinibariki sana. Akatuambia ahadi ya Yesu ni ya kweli, atarudi hivi karibuni. Unajua sisi wanadamu ziko nyakati tumekuwa na saundi, tumekuwa na ahadi hewa mbele za Mungu. Wakati huo bro Zefania ajiandae, nikitoka tu hapa unapanda. Tumekuwa na ahadi ambazo hazitimii. Unaweza kumwambia mtu nipo kwenye bodaboda, nikishuka tu nakupigia, sawa? Lakini bodaboda mtu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajashuka tu, hakupigii. Bwana nilisahau. Unaweza kumwambia mtu kitu akwambia basi kesho nikumbushe. Wakati unasoma utakugundua kwamba ndugu zako wale walikuwa wanakupa ahadi nyingi nzuri. Utasikia uncle, oh, uko la ngapi? Niko first year. Okay, safi sana. Oh, ukimaliza tu nipe CV. Nitakutafutia kazi moja pale, kuna jamaa yangu manager bank, nitakuweka pale. Yaani ukimaliza tu shule nipe CV, usihangaike kupeleka kokote. Na wewe unasema uncle ni naye. Bwana ametenda kwa imani. Sasa maliza chuo. Uncle, shule imeisha, CV utasikia yule rafiki yangu niliyekuambia zile nyakati amehamishwa, lakini anyway nipe CV tutajua cha kufanya. Uncle vipi? Usio na wasiwasi, unajua dunia imebadilika. Ule wakati niliokuwa nakwambia, kwani ni mwaka huu? Si miaka miwili imepita. Lakini nataka nikwambie ahadi za Mungu ni za kweli na za hakika. Mungu habadiliki kama Madenge. Madenge aliwahi kuomba akamwambia, Bwana ukinisaidia nikaokota shilingi 2000 nitakutolea sadaka 1000, 1000 nitatumia mimi. Madenge alikopita njiani akaokota 1000 akasema, Bwana asante kwa sababu ya kwako umeshachukua. Brother Zefania, karibu tubariki na wimbo.
Bwana asifiwe. Msishangae kwamba hao wote wanaitwa Zefania kwa sasa, kwa sababu nimeomba kuimba wimbo ambao tunahitaji tushirikiane wote kwa pamoja. Bwana awabariki sana.
Nilitembea njia nyembamba, nikakutana na mtu begani.
Alibeba mzigo, ulikuwa ni msalaba. Nilitembea njia nyembamba, nikakutana na mtu begani alibeba mzigo, ulikuwa ni msalaba. Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami naitika. Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami ninaitika.
Nilimlilia Bwana Yesu nilipoona mikono yenye makovu ya maumivu, alama za misumari. Nilimlilia Bwana Yesu nilipoona mikono yenye makovu ya maumivu, alama za misumari.
Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami ninaitika. Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami ninaitika. Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami
Halafu nifuate, halafu nifuate. Sauti ya Mkombozi, ni sauti ya Mkombozi Yesu. Nami ninaitika, nami ni sauti ya Mkombozi, ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami ninaitika. Nawe beba msalaba wako, halafu unifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami nawe beba msalaba wako, halafu nifuate. Ni sauti ya Mkombozi Yesu, nami
Usipopata burudiko ndani ya Yesu ukiwa kanisani utalipata wapi kwingine? Sara, karibu. Sara, karibu. Upige nyimbo mbili hapa haraka haraka, nimeambiwa narudi shule.
Nami ninaitika.
Basi karibu upige nyimbo mbili hapa za haraka haraka na watu waweze kubarikiwa.
Ni sauti ya Mkombozi,
Ya Mungu ameweka vitu kwa watu wake.
Yesu, nami
Awe, subutu.
Bwana ni mwema na wakati wote. Sasa hivi nitaenda kuimba wimbo wa Kireno. Nitaimba kwa Kireno na kwa Kiswahili. Eu aceito o sacrifício na cruz. Eu aceito seu amor por mim e por você. Foi esse amor que trouxe salvação. Jesus Cristo se entregou por mim e por você. Eu aceito o sacrifício na cruz. Eu aceito seu amor por mim e por você. Foi esse amor que trouxe
Tavasa, Jesus Cristo se entregou por mim, por você. Esse amor é ágape, o amor incondicional é o amor de Deus. Foi por mim que se entregou. Oh, oh, Esse amor é o amor de Deus, é o ágape. Nakubali kafara yake ya msalaba, nakubali upendo wake kwa ajili yangu na wewe. Ni kwa sababu ya upendo huo tuko huru. Yesu Kristo alikufa kwa ajili yangu na wewe. Upendo wa agape usio na kipimo ni wa ajabu. Alikufa kwa ajili yetu. Upendo wa Mungu ni wa agape. Upendo wa Mungu ni wa agape.
Mungu wetu aye mwamba kwenye kisima cha uzima. Bwana ni mwema wakati wote. Nitaimba na mdogo wangu Sara.
Mungu wetu yeye mwamba, kimbilio taabuni, msaada penye shida,
Shika mic. Naomba nipate picha moja ya ukumbusho na Sara ili miaka ijayo akiwa ni mtu mkubwa maarufu na mimi nasema nilikuwepo alipokuwa anaanza. Fanya kama unaimba hivi.
É por você.
Tayari? Sara, unasoma shule gani?
Eu aceito o sacrifício.
Unasoma shule gani?
Kitungwa.
Kitungwa. Hii ya kanisa hii. Haya. Wale wa shule za nani zile, hizo hizo mnazijua. Vinatoka vitu vya namna hii?
Jesus Cristo
Haleluya. Basi jamani, hii shule imenibariki. Kama inaweza kutengeneza na kukuza vipaji pia na kuwafanya watoto kiroho wanakuwa vizuri, Mungu atukuze. Mnasemaje kwa ajili ya Kitungwa Adventist? Sasa si ungechukua simu mtumie message shangazi yako, mwambie mpeleke mdogo wangu kule ili na yeye basi aweze kubarikiwa. Sara, ubarikiwe sana, na kwa sababu umekubali kupiga picha na mimi, nikupe wimbo mmoja au unawahi?
Mchana usiku yule kimbilio taa
Sema tukua huru, nikupe wimbo mmoja au unawahi? Kwa sababu kesho tutaanza saa 3 asubuhi mpaka jioni.
hivyo
Huyu atakuwa yuko shule. Mnasemaje, tumpe wa mwisho au aondoke?
hatutaogopa, kwani karibu sana Baba
Wanaosema tumpe aimbe. Amina. Sasa wewe utaimba, mimi nitakuwa pembeni. Karibu.
wetu. Napenda niwe nyumbani mwa Bwana, pahali bora pa amani na faraja. Mchana usiku kuna utulivu, nyakati zote ufurika baraka. Napenda kuimba ushindi na sifa, sadaka kutoa, magotini pa sala, neno kujifunza habari za mbingu, kusoma Biblia, chakula cha uzima.
Endelea. Sije nikamaliza nauli. Ubarikiwe, ubarikiwe Sara. Basi mnasemaje kwa ajili ya binti huyu? Mungu akubariki, usonge mbele, usimwache Yesu. Wakati Mass Choir inajiandaa kuja, nimeambiwa kwa Mass Choir, wakati najiandaa kuja naomba na mimi niimbe. Sikiliza ujumbe, usizingatie sana sauti. Yaani wewe sikiliza tu ujumbe, ujumbe utakuwa unakupeleka kwa Yesu. Si tumeambiwa kwa Yesu kuna njia ya makorongo, mabonde, milima, si ndio kwenye maisha ya kiroho. Sasa mabonde na milima mtayakuta kwenye sauti, lakini sikilizeni ujumbe, msipoteze focus. Ndugu zangu wale wa kanda ya Ziwa nitawatumia kidogo katika lafudhi. Kwa hiyo ninaomba msikwazike. Nitagusia habari za unabii kama mtu wa Mungu alivyohubiri leo Pastor Moldad. Kwa hiyo na mimi nitatembea kwenye unabii. Nabii Yohana, nabii wa kale, alionyeshwa mambo ya ajabu, mambo ya kutisha yanayokuja yahusuyo siku za mwisho. Nabii Yohana, nabii Yohana, nabii wa kale, alionyeshwa mambo ya ajabu, mambo ya kutisha yanayokuja yahusuyo siku za mwisho. Umesimama, umesimama we upande gani wewe? O nabii, unapotemea mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama, umesimama upande gani wewe? O nabii, Ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Walionyeshwa wanyama wanne, ikiwa ni ishara ya tawala ine, na yule wa mwisho ni wa kutisha, atetemeshaye dunia. Alionyeshwa wanyama wanne, ikiwa ni ishara ya tawala ine, na yule wa mwisho ni wa kutisha, atetemeshaye dunia. Umesimama, umesimama we upande gani wewe? O nabii, unapotimia mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama upande gani wewe? O nabii, unapotimia mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama upande gani wewe? Unabii unapotimia mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama upande gani wewe? Unabii unapotimia mlango wa rehema ujapofungwa, Yesu akuita uje kwake. Wewe o nabii unapotimia mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama upande gani wewe? O nabii unapotimia mlango wa rehema ujapofunga, Yesu akuita uje kwake. Umesimama.
Bwana ni mwema wakati wote. Unajua nyimbo zinafika mahali ambapo wakati mwingine injili inaweza ikapata ugumu kupita, lakini nyimbo zinapita. Wainjilisti na wachungaji watakubaliana na mimi, haikuwa rahisi kupeleka injili katika mikoa ya kusini, ilikuwa ni kazi ngumu, lakini katika nyimbo zinaweza kupita. Hata kwa jamii ya watu wenye misimamo mikali, nyimbo zinafika, mtu anaweza akasikiliza kwa siri na akavutiwa na kanisa. Ziko shuhuda ambazo zinaonyesha watu wameingia kanisani kupitia uimbaji. Mikoa ya kusini, injili ilipokuwa ikifika, wale watu ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa sababu wana taratibu zao, wana tamaduni zao. Si kwa ubaya kama mpo hapa rafiki zangu wa kusini, lakini naelewa tamaduni zenu. Kuna kale kamsemo maarufu, mtoto akianza tu kuongea anakaririshwa, chumbi nungu cha kumeme na kasolo chumu najiwe. Yaani maana yake mtoto akishaanza tu kuongea, neno la kwanza analokaririshwa kule kusini, ataambiwa he, sema chumbi nungu, chumbi nungu cha kumemena, cha kumemena, kacholo chumu, kacholo chumu najiwe, najiwe. Yaani maana yake alichokitengeneza Mungu chochote chafaa kuliwa kasoro sumu na mawe. Kwa hiyo unapopeleka injili unaambia mtu wa Mungu, Mungu amesema kuna habari ya vyakula ambavyo hupaswi kula, kuna vinywaji ambavyo hatupaswi kutumia. Kusini mtu si rahisi kukuelewa. Yaani alichoka kiumbe Mungu mimi nchile, ba bwana wewe dini kwa ngumu hii. We. Yaani vitu vyote mimi ninaweza nikakubali, kuacha kazi kwenda kanisani Jumamosi wala sio kazi ngumu hiyo. Hiyo njomba mimi ninakubaliana na wewe. Lakini swala kusema niache panya ba. Bwana wewe, kwani hamna mbadala kutoa panya wala tukala panya tuache vingine njomba? Yaani injili inakuwa ni ngumu, lakini kupitia nyimbo zenye mguso kazi ya Mungu inakuwa nyepesi. Kwa hiyo nyimbo zinaweza kupenya katika mazingira magumu ambayo hata wakati mwingine injili imekuwa ni changamoto. Na sasa niwaite, muda unaendaenda, lakini nataka niwaite rafiki zangu, mtakuja kuimba hapa. Nikuita unakuja faster unaimba. Nianze na Family Music. Wakitoka hapo kuna mtu mmoja nimeambiwa naye yuko tayari kuimba. Kuna kutoka tunaitana na wala usijisikie vibaya kwamba mbona leo nimeimba mara chache. Hapana, kesho tuna siku nzima tuko hapa, tutaimba, jina la Bwana litatukuzwa hapa, Mungu atainuliwa mahali hapa, utasikia amani na furaha katika maisha yako. Kwa hiyo niwakaribishe rafiki zangu hawa Family Music waje watubariki wa wimbo mmoja. Wakimaliza hao The New Jerusalem Brothers nao watakuja watupige wimbo mmoja hapa chap. Alafu kuna rafiki yangu mmoja alifika muda fulani akaniambia, bro nipo. Nikamwambia nimekuona. Sasa mimi siwezi kukubania, maana alinitamkia maneno magumu kwamba kwa kadri utakavyonitendea na uzima nao utatendewa hivyo juu yako. Na mimi nishasema kwa vyovyote vile lazima niende mbinguni. Sitaki kukosa mbinguni. Mchungaji ameuliza vizuri sana leo, katika watu trilioni 60 nikosekane? Haiwezekani. Subutu. Ba, lazima niwepo pale kwa neema ya Bwana. Basi karibuni.
Hatuna tena sababu kukukimbia Mungu wetu. Hatuna tena sababu kukukimbia Mungu wetu. Kufa kwako msalabani, uzima wapatikana. Ukombozi tumeupata, ni pale Golgotha. Asante Bwana. Ah, asante Bwana.
Kwa damu ya thamani uliyomwaga
Asante Bwana.
ili tuokoa dhambi Bwana.
Asante Bwana, sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia, sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia. Upendo wako agape ulitupenda wanadamu, nasi yapaswa tutambue ya kwamba umwema. Wewe ni Alfa na Omega, ni mwanzo na mwisho, uhimidiwe, uhimidiwe,
Na ulishinda kifo ewe Bwana,
uhimidiwe,
ulipowambwa pale msalabani.
uhimidiwe. Sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia, sisi tutashinda, tutashinda kwa uwezo wako, maana ulituumba ili sisi tukutumikie, licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia licha ya makosa yetu, wewe ulitusamehe hata kwa masumbufu yote. Bwana umetuvumilia, sisi tutashinda, tutashinda kwa
Hello.
Anipenda ni kweli, Mungu anena hivi, sisi wake watoto kutulinda si zito. Yesu Mwokozi ananipenda kweli, kupenda Mungu amesema. Kunipenda achi tu sote